Haleluya makamanda.
Amina, amina.
Na tunamshukuru Mungu sana sana, sio kidogo.
Ndio.
Cha kushikia
Ameshika kiasi.
ya kushikia basi. Namshukuru Mungu sana sana, sio kidogo.
Amina, amina.
Niko na ndugu zangu hapa,
Amina, amina.
nipo na ndugu zangu hapa, nipo na ndugu zangu airport.
Amina. Ah.
Namshukuru Mungu sana sana sana, sio kidogo.
Mm.
Najaribu kupika ugali hapa.
Amina, amina.
Namshukuru Mungu sana.
Amina.
Oh, oh.
Mm.
Shukuru kweli kweli. Shukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hiyo ya wokovu
Mm. Naam.
ambao
Mm.
nasikia kumbariki Mungu sana sana napoona ndugu zangu kadha wa kadha
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina, amina.
ambao walikuwa walevi. Kashika baba, shika kidogo. Ndugu zangu kadha wa kadha
Mm.
ambao walikuwa walevi,
Mm.
lakini sasa
Mm.
wametulia kwa Yesu huko.
Amina.
Tunambariki Mungu sana.
Amina, amina.
Ukweli ni furaha yangu kubwa sana
Mm.
napoona nyuso kadha wa kadha.
Amina.
Ningepata kagazeti kakushikia hapo kidogo.
Mm.
Ingia chane kuga box.
Ndio.
Mimi namshukuru Mungu sana
Amina, amina, amina.
Amina.
sana, sio kidogo, kwa sababu
Au maji.
tuombe maji kidogo. Kaza sana. Mambo mzuri.
Mm. Tunachinja kuku. Tunachinja kuku.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu bila uokovu ukweli wengi wetu tungekuwa marehemu,
Mm. Ni kweli kabisa.
lakini huyu Bwana ambaye katuunganisha
Ndio, ndio.
na akafanya ndugu zangu waliokuwa walevi sasa wapo kwa Yesu.
Amina. Mm.
Na anaweza kaongea naye Elia sasa hivi anasikiaje, anaendeleaje? Anaweza kaongea
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, niko vizuri kabisa.
hali alionayo katika mwili wake
Jambo la heri sana, sikutegemea kabisa kuwa hivi. Mungu kanitendea makubwa sana, maana shetani nimemtumikia kwa muda mrefu sana.
kweli.
Sasa hizi nina amani na furaha kabisa. Mungu abarikiwe kabisa. Mungu wa neema,
Mm.
Hali ya mwili wako ilikuwaje na sasa ikoje?
Mungu anatenda yote. Hali ya mwili wangu namshukuru Mungu kwanza kwanza, namshukuru Mungu sana sana sana, maana sasa hizi niko vizuri kabisa, najisikia furaha, najisikia mwenye amani na furaha yote kabisa.
Ndio.
Hali yangu, kifua changu kimejaa moshi wa sigara, moshi wa mibangi, pombe kali, lakini sasa hizi nipo huku kwa Yesu na furaha na amani tele. Ni mtu wa kufurahi tu muda wote, mtu wa kuruka, mtu wa kumshangilia Bwana muda wote. Nina amani sana, ndio maana ujasiri wa kuweza kuongea chochote kile, maana moyoni mwangu nina Yesu. Ni hilo tu.
Na hapo Yusufu ambaye alikuwa anaitwa Rashidi, yeye anasemaje hapo?
Kwa kweli huku kwa Yesu ni kuzuri sana. Mabadiliko ni mengi kuanzia afya, yaani the way mambo mengi tu, yani mabadiliko ni mengi, nguvu za kutosha, afya nzuri, tunaishi vizuri, tunasali sana, tunaomba sana, cha msingi na hata fursa naona zinakuja kuja vizuri kwa Yesu kulivyo vizuri.
Basi niwatakie ufuatiliaji mwema wa akaunti ya Robert Robert. Mimi namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana, sio kidogo. Niko hapa nasikia vizuri sana kuwa na ndugu zangu hawa ambao zamani tuishiriki nao mambo ya hovyo, sigara, bange, gongo, na tulikuwa na umoja huo kwa sababu ya maisha ya shetani huko. Lakini leo huyu Yesu pamoja na mtumwa wake Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile katufanya kuwa moja tena
Amina, amina.
Amina,
kwa namna ya kitofauti sana sana na kwa namna ya muhimu sana, kwa sababu hakuna kitu muhimu kama maisha ya kuishi kwa Mungu.
Amina.
Haya ni maisha muhimu sana hayo, ni maisha yenye furaha sana hayo.
Amina.
Ni maisha muhimu sana. Ndio maana mtu akifa, hata kama alikuwa mlevi, zitapoimbwa nyimbo za Injili, watu wanafurahi sana hapo, wanafurahi sana.
Amina.
Sasa haya maisha, tunamshukuru Mungu kutupa neema, kututoa kwenye ulevi huko
Ndio,
na kutuleta katika ulimwengu huu, leta katika ulimwengu huu ambao tumekuwa pamoja tena katika namna ya kumcha Mungu.
ndio,
Tunambariki Mungu sana
ndio, ndio,
na tunaona jambo la fahari sana kuweko mazingira haya,
ndio, ndio,
na tunamwazimisha Mungu sana,
ndio.
mwazimisha Mungu sana sana, sio kidogo.
Nguo.
Tunamwazimisha Mungu sana. Shaifa. Basi namshukuru Mungu kwa hapa, naona vizuri sana, naona vizuri sana sana, sio kidogo. Basi Mungu akubariki sana. Amen.